Moja ya stories ambazo zinaongelewa sana kwenye mitandao ya kijamii ni interview ya Zari the Boss Lady ambayo ameifanya na channel ya SPM Buzz. Na baada ya kuzungumza maneno mengi na vitu vingi kutrendi huko mitandaoni, watu wengi wamekuwa na comment za tofauti tofauti juu ya kauli za Zari the Boss Lady baada ya kuzungumza na hiyo channel ya SPM Buzz. Mimi naitwa Ali Adabu, karibu sana hapa 69 Media. Of course niko hapa kwa kufungulia interview nzima ambayo alikuwa anaifanya Zari the Boss Lady. Kwanza amefunguka na kusema ukweli ya kwamba ile show yao ya Netflix ya Young Rich and Famous Africans, wanasema ile haina script. Watu wengi huwa wanaamini ya kwamba ile reality show ina script na kile ambacho wanakizungumza kwenye ile show basi wameandikiwa au wamepangiwa. Script ni mswada kwa Kiswahili. Kwa hiyo watu wanaamini ya kwamba vile vitu vimeandikwa, lakini Zari the Boss Lady amethibitisha na kusema ya kwamba vile vitu havijaandikwa, bali wao huwa wanavitoa moyoni mwao na wanavizungumza, yani wanavitoa moyoni. So hata ile pale anaonekana Diamond na Fantana wanazungumza, Diamond anamapproach Fantana, ile ni reality. Wanachokizungumza pale hakuna ambacho kimeandikwa. Unaona Fantana anacheka anavyoambiwa na Diamond, anapa compliments na nini, vile vitu vyote vinatoka kwenye mioyo yao. So Zari the Boss Lady amesema hayo na kusema ya kwamba wanachozungumza chote pale huwa kinatoka moyoni kabisa na hakijaandikwa. Lakini pia ameshukuru kwa kuwepo yeye kwenye Young Rich and Famous. Anasema kwake ni big achievement kwenye maisha yake, kwa sababu waliokuwepo mule ndani ni watu ambao wamepewa respect Africa na watu ambao wanaonekana wana nguvu na ushawishi. Kwa hiyo yeye kuwepo mule, maana yake ameonekana ni mtu ambaye ana ushawishi na ana nguvu. Kwa hiyo kwake ni big achievement. Kama unavyomjua Zari the Boss Lady ni mtu ambaye hakaushi kaushi. Kwa hiyo kama mweka mule ndani tayari tunaona ni vitu fulani hivi vinachangamka sana. Kama umepata nafasi ya kuiona hiyo show basi utakuwa unakubaliana na mimi. Lakini pia tuliona mule kuna reception ya kwake na Shakib ambaye ni mume wake na Zari the Boss Lady. Huyu Shakib ni boxer kule nchini Uganda na anafanya vizuri. Of course watu wamelalamika kusema Shakib ni mdogo kuliko Zari, na pia Zari alijibu kwenye reality show yao kusema kwamba hata hivyo yeye hapendi watu wakubwa, hapendi watu wa makamo, anapenda vijana vijana. Hata Diamond mwenyewe pia amezidiwa umri na Zari the Boss Lady. Kwa hiyo kwake ni kujivunia, anasema ni kawaida kutembea na mtu ambaye ana umri mdogo, hakuna dhambi kwenye hilo. Kwa hiyo anasema ile reception yake na Shakib ilikuwa ni reality kabisa na wala haikuwa imepangwa. Yani reality show imemkuta akiwa yeye sasa yupo kwenye process za kufanya reception yake na Shakib. Kwa hiyo ikamlazimu yeye kufanya reception iwe ndani ya reality show. Kwa vile vitu ambavyo vimeendelea pale kwenye reality show, reception unaiona inaendelea, Shakib yuko pale, Ani akashika mic akazungumza, vile vyote vilikuwa in a reality way. Kwa hiyo havikuwa scripted na wala ile reception haikuwa imeandaliwa kwa ajili ya reality show. Ilikuwa ni reception yao kabisa ya Shakib na Zari the Boss Lady. Lakini pia mtangazaji alimuuliza juu ya mahusiano yake yeye na Shakib. Kama unavyomjua Zari sio mtu wa kupepesa sana maneno. Ukimuuliza swali bwana, hapo hapo anakujibu vizuri kabisa. Tena sometimes anakujibu vile unavyotaka wewe kusikia. Alisema Shakib anamzungumzia kwa mengi, lakini kwangu mimi namuona Shakib ni kama nyumba. Watu wakajiuliza kwa nini Zari anasema Shakib kwake ni nyumba? Basi Zari akaifungua hii kauli akasema nyumbani ni popote ambapo wewe unahisi kuna usalama na kuna amani. Kwa hiyo Zari anapokuwa na Shakib maana yake kuna amani ya moyo huwa anaipata, lakini pia ule ulinzi na usalama huwa unatawala kwenye moyo wake. Kwa hiyo kwake Shakib ndio mtu ambaye anampenda, na ameongea tu vizuri akasema Shakib bwana ni mtu fulani ambaye nikiwa naye yani huwa nahisi kama kuna kitu kipo kwenye sura yangu, yani cha kujivunia sana. Kwa hiyo inaonekana kabisa Zari hapo na Shakib wanapendana sana, na kuna watu wameanza kubeza mahusiano yao na kusema ni heri Zari akarudi kwa Diamond Platnumz kwa sababu ana watoto. Hiyo pia mada ilijibiwa kwenye reality show, kwani Shakib na Diamond walikaa chini. Kama uliitizama vizuri, Shakib na Diamond walikaa chini wakawa wanazungumza, na Shakib akaonyesha kabisa matamanio yake ya kupata mtoto na Zari the Boss Lady, lakini bado kupitia njia nzima za kibiolojia hawajafanikiwa kupata mtoto. Kwa hiyo hivi vitu sisi watu tunaviweka tu viwe vigumu, lakini kwao mastaa hawa Ni vitu vya kawaida sana, na wao wanakaa chini na kuzungumza kana kwamba hawajawahi kuwa na mahusiano kabisa. Sasa stori kubwa huku Tanzania ni pale Zari the Boss Lady alipoulizwa unahisi ni Mtanzania gani anafaa kupewa nafasi kwenye Young Rich and Famous kwa sasa hivi. Sasa Zari akasema Watanzania bwana wamewekeza sana kwenye masuala mazima ya umbea na udaku. Tena alishikilia bango kabisa na kusema Watanzania wanaendekeza sana udaku, wamewekeza sana kwenye udaku kuliko chochote. Sasa hapa Watanzania wamekuja juu, kwani anatuchukuliaje Zari? Mbona kwenye kila interview akizungumzia Watanzania anazungumzia udaku tu? Mbona Watanzania wote hawako hivyo? Tena watu wakasema labda watu ambao walikutana nao wakati amefika hapa Tanzania ndio watu ambao walikuwa wanafanya huo umbea na udaku. Kama tunavyojua, Zari alivyofika hapa Tanzania, mwenyeji wake alikuwa ni mpenzi wake kipindi hiko ni Diamond Platnumz, na watu zake wa karibu walikuwa ni marafiki na ndugu wa Diamond Platnumz. Sasa umbea na udaku umetoka wapi? Watu wakajiuliza hayo maswali. Hapa sasa tuwaachie nyie kwenye comment muandike nani unahisi amesababisha Zari mpaka leo anaamini Watanzania ni watu wa udaku kuliko chochote. Kwa hiyo akajibu hivyo akasema Watanzania wanapenda sana udaku, na kule Young Rich and Famous ni watu wa South Africa na Western Africa hawaendekezi kabisa udaku. Kwa hiyo akalitupa dongo gizani, na kama kuna mtu amesema yala, hilo limemuhusu kabisa. Kwa hiyo baada ya kusema hivyo bwana Zari the Boss Lady, lakini baadaye akachagiza kwa kusema Zuchu anafaa kuwepo kwenye show kwa sababu kwenye show mule Diamond Platnumz alikuwa na Fantana, and then Fantana akauliza juu ya mahusiano ya Diamond na Zuchu. Diamond akamkana Zuchu kwa si mpenzi wake bali ni msanii wake. Kwa hiyo Zari akasema kama Zuchu angekuwepo angemuuliza Diamond, inakuwaje unasema mimi ni msanii wako wakati mimi ni mpenzi wako? Kwa hiyo Zari anaamini kwamba Zuchu angekuwepo kuna vitu fulani vingeongezeka kwenye ile show na watu wangeenjoy zaidi. Just imagine ndo Diamond yuko mule na Fantana, and then Kefilwe amemuita Diamond na Fantana kwenye same table, kwenye meza moja, alafu akamwambia Diamond, hebu niambie ulichozungumza ili Fantana asikie, and then Zuchu anatokea kwenye hiyo hiyo meza. Just imagine hicho kitu kitakavyokuwa cha moto. Unajua kwenye ile interview ya SPM Buzz, yule mtangazaji baada ya kuona Zari ikazungumzia sana masuala mazima ya Zuchu, akauliza Tanasha Donna, huoni kama anafaa kuwepo kwenye ile show ya Young Rich and Famous? Zari akasema hapana, namuona Tanasha ni mtu fulani mstaarabu sana na kapoa sana, na ile show inahitaji watu ambao wa moto wamechangamka na watu ambao wana gossip sana. Sasa hapa nikajiuliza, kasema Tanzania watu wa udaku, at the same time anasema ile show inahitaji watu ambao wana gossip sana na waliochangamka. Zari hapa kidogo anatuchanganya, lakini mimi nikuachie wewe kwenye comment section hapo uandike chochote ambacho unaamini ya kwamba Zari the Boss Lady kama alichokisema ni kiko sahihi au hakiko sahihi, na maoni yako unaweza kuiandika hapo kwenye YouTube channel yetu ya 69 Media TZ. Andika hapo, alafu sisi tutakuwa mwanafamilia wako wa milele na milele. Mimi naitwa Ali Adabu 13, I'm out.